Kipute cha David Shitsimi Super Cup awamu ya pili katika kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Malava, wodi ya Kabras Kusini kiling'oa nanga rasmi jana katika uga wa shule ya msingi ya Shamoni, ambapo timu za wanaume na wanadada zaidi ya 10 zilijisajili kushiriki kipute hicho. Viwara vinne vitachezewa kipute hicho na ni kama ifuatavyo: uga wa Shamoni, uga wa Chivoso, uga wa Lunyinyo na uga wa chuo cha anuai cha Shamberere. Uzinduzi huo jana, timu nane ndizo zilizopata nafasi ya kuzindua mashindano hayo kwa upande wa wanaume na upande wa wanadada. Kwa upande wa wanaume, Shamoni FC walivaana na Lunyinya FC, kisha Malimali FC wakakabiliana na Lusumu Combined FC. Na kwa upande wa kinadada, Kakunga Ladies walizipiga dhidi ya wanadada wa Chiliva. Kipute hicho kitatamatika kunako tarehe 2 mwaka ujao. Hali ya anga ilikubali na uga wa Shomoni ukakula hadi ukatapika. Wapenzi wa soka na wachezaji haswa na wakufunzi wote wakijitokeza kushuhudia kipute hicho. Mdhamini mkuu wa kipute hicho David Lunalo Shitsimi, anayepania kiti cha wakilishi wadi wa Kabras Kusini, alizungumzia kipute hicho kwa utendeti haswa kwa vijana mashinani na kueneza amani akitumia talanta kama kigezo.
We are making the young people to be active kupitia sports, wafanye michezo, wakuwe busy, waache madawa ya kulevya, waache idling, waache kuwa kosa mwelekeo.
Alisihi pia wizara ya michezo hata na kaunti kuhusisha vijana haswa kwa swala zima la talanta. Mshindi wa kipute hicho atanufaika na zawadi kama vile jezi, daluga, mipira na hata kupata nafasi ya kujiunga kwa vilabu vikuu humu nchini almaarufu scouting.
Na watu, ministry, individuals, the Minister of Sports at the county level, at the national level. The way to engage the young people is through sports. That's why we are using our own finances. Ile pesa kidogo tunapata, tunaelekeza hiyo pesa hapa kufanya projects kama hizi, kusaidia vijana kunaza kuguza vipaji. Na I'm calling other stockholders on board, kujeni tufanye, tusaidie vijana kupata vipaji, na tutajua kwamba South Kabras inaanza ku grow na kuendelea na mambo ya vijana.
Kwa upande wake, seneta mteule kutoka kaunti ya Kakamega, Naomi Shiyonga, alishabikia kukuza talanta kwa watoto wa kike, akisisitiza mchezo ni kitu cha maana haswa kwa wanadada.
Ambazo zimekuja hapa leo naambiwa ni timu nane, na wakati nimeambiwa kuna wasichana wanacheza hapo, singekaa nyumbani ama singeenda shughuli ingine, na wasichana wanacheza hapa. Nataka kuwashukuru sana sana dada zangu, watoto wangu kwa kujitokeza na kuonyesha hiyo talent. Hiyo ni kitu ya maana sana sana. Hata mimi napenda michezo kubwa kabisa, kwa sababu hii mnajali maslahi yenu, afya yenu, kwa sababu wale ambao wanajiunga na michezo, chua afya yako wewe unaendeleza maisha yako. It is a self benefit kukuwa na mtu ambaye anapenda michezo.
Kauli yake Naomi Shiyonga iliungwa mkono na Mildred kwa swala zima la talanta kwa wanadada.
Na kwa hakika nimefurahishwa sana na timu yenye Mr. Sitimi ameanzisha. Tangu tuanze miaka kuanzia 2013 hatujaiona kitu kama hiki kikifanyika hapa South Kabras. It's the first time tumeona mheshimiwa mmoja amejitokeza ameanzisha kitu kama hichi, na nimefurahishwa sana juu nikiangalia wadada vile wanacheza hapo, wako na furaha, wanajisikia wameonekana raundi hii, na inanitia moyo tena, inanitia moyo zaidi kusaidia mwanasiasa kama huyu mwenye amejitokeza na hela zake kusaidia wanadada na hasa youth ndio wako wengi hapo.
Talanta si soka pekee, bali kuna mashindano kama vile raga, voleboli, handeboli na wale wanaoishi na ulemavu. David alisema kuwa mwaka ujao kila mtu atapata nafasi ya kuonyesha talanta yake.
We are planned for other games actually. We'll try to see what we can incorporate in this tournament apart from the football. But In future, from next year, we'll try to incorporate all the games, rugby, table tennis and all that, the kind of games. So we are actually trying to also to incorporate other departments of the government that deals with the various games in this country. We also not leaving aside wale ambao wanaishi na ulemavu, tutawa include na ku make sure kwamba they are actually part of this.
Je, unafahamu umuhimu wa talanta? Talanta zipo mashinani. Leo nimezuru katika uga wa Shamoni, kaunti ya Kakamega, ambapo kikombe cha David kinaendelea na kwa sasa talanta zinalipa. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.